Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilitekeleza vipaumbele vitano ambavyo ni kukamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo kwa mwaka 2014 na mitaala ya elimu na kuanza utekelezaji wake kwa lengo la kuimarisha ujuzi kwa wahitimu, kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa mafunzo ya amali, yaani ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa sekondari na vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, kuwezesha ongezeko la fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya msingi, sekondari na ualimu, kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya juu na kuimarisha uwezo wa nchi katika tafiti, matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuchochea ujenzi wa uchumi wa kawaida. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuandaa sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023. Vile vile tumefanya mabadiliko makubwa na kuboresha mitaala ya elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari pamoja na mafunzo ya ualimu. Utekelezaji wa mitaala mipya umeanza kwa awamu kuanzia Januari 2024. Aidha, katika kuhakikisha mitaala inatekelezwa kwa ufanisi, serikali imetoa waraka wa elimu namba 5 wa mwaka 2023 wenye kutoa mwongozo wa utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa ili kurahisisha utekelezaji wake. Uboreshaji wa sera na mitaala utaimarisha utoaji wa elimu na kuwezesha wahitimu wa ngazi mbalimbali za elimu, mafunzo na mafunzo kupata elimu bora zaidi kitaaluma na pia yenye ujuzi na maarifa yenye kuendana na mipango ya nchi na mahitaji ya kitaaluma na ajira. Mheshimiwa Spika, ili mitaala iliyoboreshwa iweze kutekelezwa ipasavyo, serikali imewajengea uwezo wa walimu na wasimamizi kuhusu utekelezaji wa mitaala kama ifuatavyo. Kwanza, imetoa mafunzo kuhusu utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa kwa wawezeshaji 11,521 wa kitaifa ambao ni walimu weledi wa darasa la awali, maafisa elimu kata, wadhibiti ubora wa shule na walimu weledi kutoka taasisi za mama zinazomiliki shule zisizo za serikali, wakuza mitaala na wakufunzi. Pili, imewajengea uwezo viongozi wa elimu 569 wakiwemo maafisa elimu wa mikoa, maafisa elimu msingi, maafisa elimu taaluma, maafisa elimu wa elimu maalum na wadhibiti ubora wa shule kuhusu usimamizi na utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa. Tatu, imetoa mafunzo kwa walimu 182,697 sawa na asilimia 81 ya walimu wa awali na msingi kuhusu mitaala iliyoboreshwa wakiwemo walimu 155,476 wa shule za sekondari za serikali, walimu 26,301 wa shule zisizo za serikali na walimu 920 wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum waliofundishwa kuhusu mitaala iliyoboreshwa na utoaji wa elimu jumuishi. Nne, imetoa mafunzo kuhusu maudhui ya ufundishaji wa somo la English na Science kwa walimu wa shule ya msingi 70,717 ambapo shule za serikali ni walimu 69,872 na shule zisizo za serikali ni walimu 845. Tano, imetoa mafunzo ya walimu 346, walimu wa shule za sekondari 147 na zisizo za serikali 199 kwa kidato cha kwanza mkondo wa amali katika shule 96 ambazo zimeidhinishwa kutoa mafunzo ya elimu ya amali ambazo ni shule 28 za serikali na shule 68 zisizo za serikali ambazo zimetolewa rasmi kuanza kutekeleza mtaala wa amali kwa mwaka 2024. Sita, imetoa mafunzo kwa walimu 428 wanaofundisha masomo ya historia ya Tanzania na maadili, English, elimu ya biashara na hisabati katika shule 96 za sekondari zilizoteuliwa kutekeleza mtaala wa kidato cha kwanza mkondo wa amali. Na mwisho, imechapa na kusambaza nakala milioni 9,818,251 za muhtasari, vitabu vya kiada na kiongozi cha mwalimu kwa mchanganuo ufuatao: nakala 509,582, 509,582 za mitasari na mitaala iliyoboreshwa wa elimu ya awali, msingi na sekondari, nakala milioni 874,326 za vitabu vya kiada vya kimacho kwa darasa la awali, darasa la kwanza na darasa la tatu, nakala 43,785 za vitabu vya maandishi yaliyokuzwa kwa darasa la awali, darasa la kwanza na darasa la tatu, nakala 600,990 za vitabu vya Braille, nakala milioni 1,183,568 za viongozi wa mwalimu na nakala za vitabu 6,900 vya masomo ya amali kwa kidato cha kwanza katika shule 96 ambazo zimeanza rasmi kutoa elimu kwa mkondo wa awali. Mheshimiwa Spika, serikali imetoa miongozo mbalimbali ili kuwezesha utekelezaji wa sera na mitaala. Miongozo hiyo ni mwongozo wa shule ya nyumbani, mwongozo wa ziara ya nyumbani, mwongozo wa ubainishaji na upimaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, mwongozo wa uanzishwaji na uendeshaji wa elimu pamoja na mwongozo wa utoaji wa huduma za kielimu maalum kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum Ili kuimarisha utoaji wa elimu jumuishi nchini. Aidha, wanafunzi 429 wenye kiwango cha juu cha mahitaji maalum na changamoto ya afya wanafundishwa masomo mbalimbali na kupata huduma ya utengamao na uchechemuzi wakiwa nyumbani. Na mwisho, mwongozo wa utoaji wa elimu ya kujitegemea katika shule za awali, msingi na sekondari kwa Tanzania Bara.